Nyie toka muumbwe, nyie mnachagua tu CCM kwenye hii kata. Maanake nyie ni wajanja kuliko watu wa Isamilo pale Mwanza, si ndio? Yaani hapa Kisesa nyie ni wajanja kuliko Igoma. Igoma walimchagua mtu Adam Kyagulanyi kwa tiketi ya Chadema, si yuko hapa? Haya, sisi pale Manyerere amekuwa meya wetu akiwa wa Chadema. Nyie hapa yaani imagine kuanzia enzi hizo mzee Wenje amezaliwa mpaka na mimi leo nimekuwa mzee. Nyie mnatawaliwa tu na CCM. Alafu mimi hapa nafika hapa, nimekaa tu hapa, mnaleta karatasi za kero. Hizi kero sizungumzii, shauri yenu. Kila mtu sasa, kila mbuzi achunge kulingana na urefu wa kamba yake. Nyie mnachagua CCM bwana. Kwa nyie hata kama mnapigika sana, hii ni juu yenu. Nyie hamwezi kaa toka uhuru, nyie mnachagua tu CCM wakati hamna maji. Hapa nimefika tu naandikiwa eti kero ya kwanza, eti Kisesa maji ya mgao. Ngoja mnywe hata matope. Tusisumbuane bwana. Mnyweni hata matope. Nyie kwa nyie hapa Kisesa, nyie ni wajanja kuliko watu wa Kawe waliomchagua Juma Mdee Dar es Salaam. Nyie ni wajanja kuliko watu wa Hai wanaomchagua Mbowe. Nyie ni wajanja kuliko watu wa Ubungo wanaomchagua John Mnyika. Yaani nyie ni wajanja kuliko Nyamagana yote wanaomchagua Wenje. Yaani nyie kila mwaka kuliko hapa na kina Mbabina, sio akawanyang'anya na milima. Nyie hapa, nyie hata kama mnakosa maji, shauri yenu. Nyie na bado kama ningekuwa na uwezo wa kuongea na serikali mnyimwe maji kabisa, mimi ningewaambia. Sasa nyie bwana, haiwezekani bwana. Mimi hapa nimekuja, angalia jua ilivyo kali. Yaani nakuja kuzungumza na mimi sasa hivi ningekuwa ba, nikae kwenye vitu huko na hivi ningekuwa sasa hivi kwenye bia yangu ya sita. Mimi niko hapa tunazungumza, angalia jua. Hata nikishatoka hapa uchaguzi unakuja, mnachagua CCM. Sasa nafanya nini hapa? Nyie hata kama mnapigwa ngwala ya CCM, labda nyie mfanye mkutano wenu msijisemee. Hamwezi kututumia sisi kazi yetu kuzunguka kuwasemea, tukitoka hapa nyie mnachagua tena CCM. Haiwezekani bwana. Na nyie mwanze kufanya mikutano yenu na nyie mseme. Peoples. Sasa unajua nyie watu wa Kisesa bwana. Nyie eti naandikiwa message kwamba Wenje semea maji. Eti maji ni ya mgao. Hapa hivi nyie nani ajui kwamba CCM wameshindwa kuongoza nchi hii? Mimi nimeanza kipindi cha Mkapa ndio nilikuwa kijana mdogo, si niko Kikwete anaingia, no, Mkapa amechaguliwa nikiwa form 2. Kipindi wanamchagua mwaka 1995. Kwa angalau nikaanza kujua mambo ya siasa. Toka kipindi hicho nchi hii kuna shida. Mkapa amekaa madarakani, ameondoka na kashfa kubwa sana. Kashfa kubwa sana ilikuwa inaitwa EPA. Kikwete anamalizia muhula wa mwisho, mimi nilikuwa naye bungeni. Akaja bwana Magufuli hapa, yenyewe ulikuwa ukisema unapigwa. Sasa hivi mama yuko hapa, matrilioni yanapotea. Sasa najua mnajua kwamba CCM ameshindwa kusimamia nchi hii na kuleta maendeleo. Mnajua. Mnajitoa tu ufahamu, lakini mnajua nchi hii imebaki sasa wanaongoza tu kwa misemo. Kipindi cha Mkapa wakaja na kitu kinaitwa mkurabita, mpango wa kurasimisha mali za wanyonge. Nasikia hapa Kisesa wakarasimisha zote. Sasa hivi mko sawa, ndio maana mnachagua CCM. Wakaja na nyingine inaitwa mkukuta, mpango wa kupunguza umaskini Tanzania. Nasikia Kisesa wakapunguza umaskini kwa watu wote, ndio maana mnachagua CCM. Wakaja na mpango mwingine kipindi cha Kikwete, inaitwa maisha bora kwa kila Mtanzania. Nasikia Kisesa kila mtu ana maisha bora, ndio maana mnachagua CCM. Wakaja na mpango mwingine Pinda akaanzisha inaitwa kilimo kwanza. Nasikia Kisesa mkalima sana, mkasafirisha nje ya nchi, ndio maana mnachagua CCM. Wakaja na nyingine sasa ya Kikwete, nyingine inaitwa BRN, Big Results Now. Nasikia hapa mkapata matokeo makubwa sana, ndio maana mnachagua CCM. Akaja Magufuli, akaja na mikakati ya viwanda, nasema Tanzania ya viwanda. Hapa Kisesa nasikia wamejenga viwanda nyingi sana, na kila kijana wa Kisesa ana ajira. Huku Kisesa nasikia hata bodaboda hawaendeshi, hakuna waendesha bodaboda hapa. Hiyo ni Bolt tu. Nasikia nyinyi mnaita tu Bolt hapa Kisesa. Sasa kama maisha yenu ni mazuri kiasi hicho, hongereni sana. Na ndio maana mnachagua CCM hii kata. Kila mwaka nyinyi mnachagua CCM. Watoto wenu wanakaa chini shule.
Darasa moja wamerundikana watoto 120, nyie mnachagua CCM. Walimu tunakokotolewa, polisi wanakokotolewa, hakuna, sizungumzi. Walimu nyie ndio mnashirikiana polisi kutuibia kura na CCM. Na nyie fanyeni mkutano wenu wa hadhara, mzungumzie mkokotoo. Tusisumbuane bwana. Peoples. Ewe nchi, kikokotoo umesahau? Sijasahau na sizungumzi kikokotoo. Na nyie mna CWT, itisheni mkutano hapa, mje mzungumze kikokotoo. Hamwezi kututumia tu. Mnatutumia tu, sisi tunazungumza hapa, angalia sasa hivi ninavyo sweat. Mimi nazungumza tu hapa, utafikiri mimi ni mwinjilisti. Nikitoka hapa mnarudi tu, hakuna. Kila mtu sasa aitishe mkutano wake bwana. Kama ni polisi na wao waitishe mkutano wao, wadai mambo yao. Wao tu wenyewe kwenye ripoti ya CAG, polisi nao wameibiwa. Polisi zamani serikali inapaswa kuzika polisi. Siku hizi polisi wakaenda wakaunda, yani wanakatwa shilingi 5,000 kwenye mshahara wao eti ya kufa na kuzikana. Mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anasema hiyo pesa ya polisi ya kufa na kuzikana pia wamelamba. Nao polisi wengine wametoroka, wengine wamekamatwa, wengine hawapo. Pesa ya uniform ya polisi pia wamekula. Pesa ya mafao ya polisi na nauli ya kuwarudisha makwao wale polisi waliostaafu pia wamekula. Sasa kama polisi naye analiwa, wewe utapona? Na nyie polisi, haki ya Mungu naombieni, na nyie itisheni mkutano wa hadhara. Sisi tumechoka kuwasemea. Tunawasemea, kesho tukikutana hapa mnatupiga ngwala. Hakuna bwana, mtupige ngwala alafu ndio sisi tupate shida hapa. Peoples, polisi watupige ngwala, walimu watuibie kura, sijui nani alafu weje kikokotoo, mtakokotolewa mpaka mtakufa. Peoples, sasa hapa bungeni hii sheria ya kikokotoo imepitishwa wabunge wakiwa wa 100, almost 95% wabunge wa CCM ndio wamepitisha kikokotoo, na wana uchungu kwa sababu yeye mbunge akistaafu yeye akokotolewe, mbunge yeye anapewa mafao yake yote. Bunge lililoisha, bunge la 11, wabunge wale wamelipwa kinua mgongo milioni 270, wanapewa full, wanaondoka nayo. Wewe hakuna mtu akukutetea mwalimu, kwa sababu mbunge yeye anapewa full package, anaenda nayo. Wewe umebaki na kikokotoo. Ikifika kipindi cha kura, mnaitwa kwenye makumbi ya CCM, mnapewa mbinu, hawa waibieni hivi, wabieni hivi, wabieni, na nyie mnakubali. Ngoja mkokotolewe, na bado mkitaka itisheni mkutano wenu hadhara. Polisi na nyie kama mna shida itisheni mkutano wenu, kwa sababu sasa bwana mnatutumia tu. Sisi tunakuwa kama punda, tunabeba mzigo mkubwa, nyie mmekaa tu. Unajua nchi hii bora umtetee nesi, kwa sababu nesi yeye hawamtumii kutuibia kura. Bora tumtetee hata daktari, tunatetea wamachinga na wafanyabiashara wadogo na wenye maduka wanaoonewa na TRA. Hao tuwazungumzie. Hawa hawana tabu sana kwenye uchaguzi.